Ebana, jambo hili ni gumu sana kuliamini na pengine limeshatimia, na kuna baadhi ya Watanzania walikuwa na mshauri siku zote Zuchu kwamba kuwa makini, Diamond Platnumz hana malengo mazuri na wewe na vitu kama hivyo, lakini this time Zuchu amejionea. Sasa leo hii kuna maamuzi ambayo Zuchu amechukua rasmi kabisa, na watu wengi wanasema hapa Zuchu ameamua kweli kweli kumove on na sasa hivi hataki kabisa kusikia lolote kuhusiana na Diamond Platnumz. Juzi kwenye sherehe ya Jux hapa kuna story mbalimbali ambazo ziliongelewa kwamba Zuchu na Diamond Platnumz sasa hivi wameachana kwa sababu hawakuwa pamoja na vitu kama hivyo. Kuna wengine waliamini, kuna wengine walibisha kabisa na kusema kwamba Zuchu na Diamond Platnumz muda wote wanaweza kurudiana. Lakini this time jambo hili ambalo amefanya Zuchu leo ni wazi kabisa kwamba wako serious na pengine hatuji kuona tena ule ukaribu uliopo zamani kati ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. Ebana, kuna ukiingia leo hii kwenye akaunti ya Instagram ya Zuchu pale kwenye ile bio ile ya Instagram ya jinsi ambavyo amejielezea na vitu kama hivyo. Zamani ilikuwepo under WCB, lakini sasa hivi ametoa kabisa kwamba hayupo signed chini ya WCB. Hilo ndio jambo ambalo Zuchu amelifanya siku ya leo, na moja kwa moja watu wengi wanasema hapa anatupa taarifa kwamba sasa hivi Zuchu ni msanii ambaye anaelekea kujitegemea na hataki tena kuwa chini ya WCB na hataki kabisa kuhusiana na Diamond Platnumz kwenye kazi zake za hapa na pale. Sasa hofu ya Watanzania ni kwamba je, Zuchu akiwa ni msanii ambaye anajitegemea yeye kama yeye ataendelea au ndo hivyo utakuwa mwisho wa Zuchu? Kwa sababu tumejionea kila msanii ambaye atatoka pale WCB moja kwa moja mwisho wake mara nyingi sana unakuwa ni mbaya. Kwa mfano Rayvanny. Rayvanny sasa hivi anasikilizwa lakini hasikiki ukilinganisha na kipindi kile ambacho bado walikuwa WCB. Lakini pia ukija moja kwa moja kwa Mbosso ndo hivyo amepoa kabisa, na hivi karibuni tumesikia kwamba Lavalava naye pia na amejitoa WCB. Hivyo kuna wasanii ambao wakitoka pale WCB ni kama hawasikii kabisa na hawaendelei kabisa. Lakini kwa Harmonize alijitahidi, labda pengine na Zuchu atakuwa kama Harmonize, lakini this time tunapoongea mimi na wewe, Zuchu ni kama ameaga mashindano na hataki tena kuendelea kuwa WCB. Sijajua nini hasa ambacho kimemkuta, lakini watu wengi wanasema kwamba shughuli yote ambayo imepelekea Zuchu kuondoka WCB ni harusi ya Jux na dharau mbalimbali ambazo Diamond Platnumz alimfanyia bibie. Bana, tukutane hapo chini. Mtangazaji naitwa Hansi. See you next time.